Uchumi haijakuwa poa, maisha ni magumu.
Hapo sawa.
Usinione nimeshika 1,000 hapa ufikirie ati ni yangu yote.
Yako ni ngapi hapo?
Maisha Hapa labda nikule 50.
Na ingine ni ya wenyewe. Hey, vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kile kitengo nachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo nimetembea kwenye street ya Kizito na chonga na wadau wangu wa Kizito, nisikia wanasemaje. Makinika. Hapa nimetulia na wazee wangu hapa wanapiga kazi, fundi namuona hapa na wengine hapa, labda nieleze kwanza, watueleze majina alafu shughuli wanapiga. Wanakushikia tu.
Oh. Kwa majina naitwa Peter na mimi ni mkaaji wa hapa na nimependa sana hii kazi ya fundi, nimemtembelea leo juu nimeona ni kazi mzuri anafanya kwa leo.
Kwa majina yangu naitwa Boniface Wainaina na mimi ni mkaaji wa huku Mwihoko, na huyu fundi ni best yangu sana. Tunakujaga kumkalisha hapa saa ile hatuko kazi.
Hapo sawa. Fundi naona wanakusikia vizuri.
Nami mimi naitwa Wilson Bore, mi ni fundi wa Kizito hapa, naishonesha watu viatu tena naunda. Mi naitwa Shumega, ukiangalia hapo juu nimeandika Shumega. Mimi kuunda naunda mpya ya kuuza tena nashona, nafanya repair.
Mi naitangwa Voke Mgani.
Kizito vipi?
Kizito imetulia, haina pressure.
Wewe huku wanakutambua kama nani, unafanyanga shughuli gani?
Sasa mi shughuli zangu ni, unajua kuna watu wanasemanga waya ya umeme. Sasa mimi ni waya na umeme yenyewe. Na hata leo hakuna umeme na mi bado nawakilisha hiyo umeme bado inaendelea, inakuwa iko on point.
Inakuwa iko sawa. Alafu Kevo, ni sauti gani unaichukia kabisa? Sauti ya nini ambayo unaichukia?
Hakuna sauti nachukianga because sauti ni mingi. Kuna hata Sauti Sol, sauti ya haki, hata sauti yangu mimi, sauti ya nachukianga ni yangu nikiwa na kahoma because wanikumbuki.
Hapo sawa. Unaelewa misimu kwa sababu kuna misimu tofauti tofauti. Sijui kama unaweza wakumbusha kidogo, najua watu wanasahau wakati mwingine misimu ama seasons kwa Kiswahili.
Season. Oh, sasa seasons eh. Kuna seasons za siasa, kuna season ya mvua na kuko na hadi season hadi ya punda. Wacha nikwambia kuna season punda huku zinasumbua watu huku zinapandana huku kwa njia zinakulana. Kuna season pia ya umbwa. Kama mimi unajua mi personally mi ni mwalimu wa umbwa eh. Pia hata kuna season ya umbwa. Ukiona ikianza kukua iko na 1 2 3 eh, unajua lazima zinafuatana 2 3 4. Alafu sasa season ya kila kitu. Kuna season ya mtu personally. Eh? Una get season personally ukiwa wewe person unakuwa na season yako, hata wewe unaweza kuwa wewe ni we na kama mimi ni mi na kuko I and I personally eh.
Hapo sawa. Hapo sawa. Tukimaliza nataka tueleze leo na Kizungu ama Kimombo ya kwamba gumzo ni kiboko yao. Sasa waeleze sasa na Kizungu.
Today
Gumzo.
Today our voice is the slasher.
Hapo sawa.
Marianne.
Marian.
Daisy.
Monica.
Monica, Daisy na Marian, karibuni sana kwenye Gumzo. Na swali la leo ni very very cheap. Nikaa kunywa maji. So, sauti gani wewe unaichukia ukisikia inakuirritate?
Mosquito sound.
Donkey. Ya donkey.
Cow. Cow.
Wow. Noma sana. Alafu si mnajua seasons? So mnaweza mind kuambia in Swahili misimu ziko gani, kama unaweza mention tu zenye unakumbuka.
Kipupwe.
Kipupwe. Gani? Kuna nyingine unakumbuka?
Zi.
Usiwakumbushe nyingine.
Masika.
Ingeni. Uniambie.
Kuna Aya, sawa.
Kiangazi.
Tukimaliza nataka tueleze hii ni gumzo, so tunaeleza gumzo ni kiboko yao, tuambie na English.
Hey my dear. That one I can't.
Daisy waambie. Anything ile ina come kwa mind yako.
No.
Gumzo ni kiboko yao in English. Gumzo is there.
Kiboko.
Mimi naitwa Samuel Mutahi na ninafanyanga kazi yoyote yenye inaweza tokea. Juu uchumi nayo iko juu kuliko vile tunategemea. Hii serikali yetu ingekuwa inakubaliana na sisi, uchumi ikuje chini.
Unasemaje kwa vijana? Sasa hivi vijana wanasema hakuna kazi.
Vijana hatuna kazi. Ndio unaona sisi tunabeba hii, tumetoka hii kazi yetu hii ya mjengo mjengo hivi. Sasa maisha ni gumu.
Sawa sawa mzee wangu. Kuna sauti gani, sauti ya nini unaichukia?
Mimi sauti, hakuna sauti nachukia, lakini sauti yenye nachukia ni ile nasema sio kuzuri, lakini sijaichukia. Iko hivyo. Sijachukia sauti yoyote. Uchumi haijakuwa poa. Maisha ni magumu.
Hapo sawa.
Usinione nimeshika 1000 hapa, ufikirie ati ni yangu yote.
Yako ni ngapi hapo?
Hapa labda nikule 50.
Na ingine ni ya wenyewe.
Hii ingine ni ya wenyewe. Na siwezi kula niweke kwa mfuko, sio yangu. Lakini nategemea hiyo.
Hapo ni sawa, kujituma uko sawa kabisa na ubarikiwe sana. Kuna misimu kadhaa kwa mwaka. Kuna misimu unakumbuka kama gani?
Misimu gani?
Misimu, seasons.
Season. Kuna wakati kuna kuwaga baridi, baridi haijafika kwetu, hatujaiona. Lakini kwa uzuri tunategemea Mungu juu tuko hai.
Hapo sawa.
Na baridi bado. Hata ikiwa nimebeba maji, haina baridi sana.
Nataka tukimaliza ni tuambie, gumzo ni kiboko yao kwa Kizungu.
Gumzo ni kiboko yao.
Kwa Kizungu sasa.
Lugha imekuwa kali kwa kutofautisha, lakini maisha iko mzuri kwangu, lakini kwa serikali imetuweka mahali mbaya.
So watu wangu, last time nilikuwa hapa nikauliza chakula gani hawezi acha kwenye street za huko Kizito, akaniambia wanatambua base ya kwa Muchiri. Nikaambiwa yeye ni daktari, anawatibu vizuri sana. Leo nimefika kwa Muchiri mwenyewe, mtakuwa mnamuona Muchiri.
Mimi ndiye Muchiri.
Uko vipi lakini?
Niko poa kabisa, kuwatayarishia tu mali.
Hapo sawa, Mr. Muchiri. Nashukuru sana kupatana na wewe.
Kabisa.
Kazi iko?
Kazi iko poa, kung'ang'ana tu hapa kule, hapa kule.
Hapo sawa, alafu naona hapa watu wako pia hapa wenye umewatibu. Unasemaje kuhusu Muchiri?
Huyu anaitwa daktari Muchiri, kwa vile unavyoona, tumefika base, tunatibiwa yani vile inafaa. Kila siku kama kawaida.
Unasemaje bro?
Mi daktari, nikiugua mi nakuja hapa kasa hii, unaona kadosi pole pole. Lazima daily.
Kila siku.
Hapo sawa. Mr. Muchiri, tukianza na wewe, sauti ambayo unaichukia hata ukiwa hapa kazini ni sauti gani?
Sauti ya matusi.
Sauti ya matusi ndio unachukia?
Heshima ndogo.
Heshima ndogo. Hapo sawa. Unachukia sauti gani bro?
Matusi. Hate speech.
Sauti.
Sauti ile unaichukia kabisa na kuirritate.
Mi sauti nachukia ni ya wheelbarrow yenye haijakuwa greased, ina irritate sana. Sasa sijui ka hizo za Ruto kazi ko kama hajaeka nachukia.
Sawa. Bro, kuna different seasons ama misimu kadhaa. Seasons unaijua. So nataka labda wakumbushe na Kiswahili kadhaa zile unakumbuka.
Kwa Kiswahili ama kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili ni seasons.
Seasons.
Kwa Kiswahili ni sijui Sijui hata moja.
hata moja.
Kuna kiangazi, kuna kipupwe, kuna sinizo.
Kuna ingine unakumbuka bro?
Seasons, msimu. Kuna msimu wa mvua, kuna msimu wa njaa.
Sasa msimu wa njaa unaitwa aje?
Si ndio huo huo?
Sasa msimu wa njaa uko na jina yake.
Daktari anaikumbuka, daktari.
Mimi najua tu ya kiangazi na msimu wa mvua. Msimu ya kuchimba na kusota ni nini? Kuwa njaa. Hiyo tu.
Daktari, waambie sasa gumzo ni kiboko yao kwa Kizungu.
Ati gumzo ni?
Ni kiboko yao.
Haya, hiyo ni ngumu.
Huwezi jaribu. Bro, waambie. Tukimaliza.
Stories is their cane.
Gumzo ni channel hii. Kwa hiyo unawaambia gumzo ni kiboko yao.
Oh, gumzo ni kiboko yao, ya mazee.
Na Kizungu.
Na Kizungu. Gumzo is your cane.
Gumzo is the hippopotamus.
Mimi ni wanaita Kubai. Mimi nafanya kazi ya welding na mimi najulikana sana hapa Mwihoko. Kama kazi yangu nafanyia hapa Teja na najulikana na mtu akitaka kuniona anatumia namba ya 0794 082247.
Hapo sawa. Unaambiaje vijana ambao wanalegea tu hawafanyi kazi?
Mimi nawaambia kazi ya mkono ndio inaweza kukusaidia kwa maisha ya mtu. Si hata kuajiriwa sana.
Sawa sawa. Mzee wangu, unajua hizi misimu, kuna misimu tofauti kwa mwaka. Sijui kama unakumbuka misimu ni kama gani na gani?
Mambo ya misimu hiyo sijaelewa sana.
Kuna hii moja kama ya kiangazi, ingine ni gani?
Si kuna wakati unaona hakuna, unaona kama nyumbani hakuna mambo, lazima utegemee huko nini. Yani hata Kenya wakati hii saa hii lazima tuangalie, kuna wakati pesa hakuna, kama saa hii hakuna pesa. Tuseme kweli.
Hapo sawa, nimeshukuru sana. Hapo.
Mimi naitwa Anko ama ni Top Interior.
Hapo sawa.
Hapo sawa kabisa.
Kizito ndio mtaa?
Kizito ndio mtaa.
Huku kuko vipi?
Kuko salama kabisa.
Hapo sawa sana.
Hapo sawa kabisa.
So karibu kwenye GumzoNaEtii. Na swali la kwanza, sauti ambayo unaichukia sana.
Wewe, ile sauti mimi huchukia sana ni sauti ya mbu. Mbu. Ah, hiyo sauti ndio sitaki kusikia. Sitaki kusikia, siwezi lala.
Hapo sawa. Kuna misimu kadhaa kwa mwaka. Misimu ama seasons. Kwa Kiswahili unazikumbuka kadhaa?
Mimi siwezi, nilitoka shule kitambo. Sasa
hata kama ni moja, kuna
Anko. Naweza kumbuka gani? Kwa Kiswahili hiyo ni ngumu. Ngumu. Sisi tulifika class 2 third term.
Sanjos ama Baba Kibe.
Baba Kibe, karibu kwenye GumzoNaEtii. Kizito ndio mtaa?
Hapana. Kiriri ndio mtaa. Kizito nimekuja tu kuzurura zurura. Yeah, tukiongeaga na marafiki.
Hapo sawa. So nataka ueleze leo sauti ambayo unaichukia wewe.
Sauti nachukia, unaona pikipiki ikiwekwa muffler? Hiyo sauti hapana.
Unaichukia?
Sana, ina very irritating. Yeah.
Hapo sawa. Una jambo lolote la kuambia vijana sasa hii tuna approach siasa?
Saa hii naweza ambia vijana, tukiingia kwa siasa, saa hii venye siasa imefunguliwa, ni vizuri kila mtu tusichaguane na roho, tusiweke siasa kwa roho, tusiweke kwa mapavu. Ukipumua inatoka. Ukiweka kwa roho, tutakosana. So kitu naweza waambia, saa hii tuko wanasiasa wanakuja kwetu. Saa hii ndio tunafaa kuweka kwa ratili. Wako interview, wanatafuta kazi. Zile sera mtu anauza, venye anatuongeleshea, tuangalie background, tuangalie bado kitu ashaifanya. Hiyo ndio kitu tunafaa kwenda nayo, tusiende na wave. Yeah.
Hapo sawa kabisa. Tukimaliza, nataka ueleze kwa Kizungu that Gumzo ni kiboko yao.
Gumzo is the best.